Asifiwe.
Amina.
Basi nami bila hiana kabisa nipende kutumia nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmekuwa mkitufuatilia kuanzia asubuhi hadi wakati huu. Bwana awabariki. Natumai ya kwamba hamtojuta, kwani kilichosikika mahali hapa ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaletayo matumaini kwa kila mwenye akili timamu, ya kwamba anaweza akaelezwa na akaelewa wapi alikosea, arekebishe na kisha akubalike mbele za Bwana. Hivyo nami nipende kuendeleza kati ya yale ambayo yamesemwa na ndugu zangu waliotangulia, ikiwa ni sehemu tu ya kunukuu yote ambayo Bwana ni mapenzi yake ya kwamba tuyasikilize na ikitupendeza tuweze kutii na kisha tuweze kuokolewa. Kwa ufupi nipende kugusa kwa ufupi sana sana katika kile tulichojifunza katika vipindi vyangu vilivyopita, ya kwamba Mungu amekuwa akitenda kazi na watu walio waaminifu, na hao wamekuwa wakibeba jina la kanisa lake. Na hivyo sasa, ikiwa wewe na mimi tu viungo katika mwili huo wa Kristo ambao ndio kanisa, tunadaiwa kujifunza ni wapi ambapo wenzetu walikanyaga, tuweze tukakanyage hapo. Kama walifanya vibaya, tuyaache hayo maovu, lakini kama walifanya mema, basi tuyaendeleze hayo mema. Kwa ufupi tuligundua namna ambavyo Mungu amekuwa akitoa maelekezo daima, hajawahi kuwaacha watu wake wajiongoze. Amekuwa akitoa maelekezo, lakini kwa kweli kadri walivyokuwa wakifanya vinginevyo, amekuwa akiwaadhibu. Na si tu kuwaadhibu kwamba labda wapotee hivyo, hapana. Amekuwa akiwaadhibu kama shule kwa ajili ya wengine watakao kuja kuishi baadaye, ambao ndio sisi. Nakumbuka tuliwahi kusomewa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 ya kwamba mambo hayo yameandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na misho ya zamani, na ya kwamba ajidhaniaye kuwa amesimama angalia asifanyeje, asianguke. Hilo ni fungu la 12. Lakini jana abini juzi tulisomewa hapa kitabu cha Isaya sura ya 65. Nitaomba tulirudie msomaji. Isaya sura ya 65 mstari wake ni wa 12. Sasa hebu anzia 11 ili liweke vizuri. Isaya sura ya 65 fungu lake ni la 11 na la 12.
Neno la Bwana linasema,
Ehe, linasemaje?
bali ninyi mmwachao Bwana
Sikia. Bali ninyi mumwachao Bwana
na kuusahau mlima wangu mtakatifu
na kuusahau mlima wangu mtakatifu
na kuandika meza kwa ajili ya bahati
na kuandika meza kwa ajili ya bahati nasibu
na kuijaza ajali vyombo vya divai iliyochanganyika
na kuijaza meza ajali ya nini?
ya divai iliyochanganyika, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga,
Ndiyo, ya kwamba sisi kama tutakosea, kama tutakengeuka kwa maelezo hayo, basi ataandika au atatuandikia kufanyeje? Kuuawa.
kuuawa kwa upanga.
Wengine wanaandikiwa dawa wanywe wapone, lakini kama tutafanya ndivyo sivyo, tutaandikiwa kuuawa. Hivi unaona hiyo habari inavutia? Hapana. Kwa hivyo utakuta kumbe kadiri uasi unavyodumu kusonga, Mungu naye anaruhusu adhabu dhidi ya wote ambao wamekuwa wakikengeuka. Hebu sasa kimbia katika sura ya 66 aya ile ya 4. Nimechukua tu mafungu hayo kama sehemu ya kuwakumbusheni jinsi gani ambavyo tulijifunza juzi, na sasa tuendelee kuanzia hapo pia.
Mimi nami ni
Sikia, anzia sasa fungu la 3.
yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu,
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye nani? Endelea.
Na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo
Na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo
ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa,
ni kama yule anayevunja shingo ya nini?
ya mbwa.
Haya, soma hapo chini.
Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe.
Ndiyo,
Na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu.
ndiyo, ndiyo.
Naam, wamezichagua njia zao wenyewe,
Mungu anachoelekeza hapa, anaelekeza nini? Jinsi gani ambavyo watu wamejaribu kuonyesha ya kwamba yeye anachokielekeza hakina maana yote kwao, ila wao katika kufikiri kwao yote wayatendayo ni mema na ni sawa machoni pao, lakini bado ameendelea kuwaonyesha namna ambavyo wanachokifanya sio sahihi, na ndio maana fungu hilo linalofuata la 4 lina habari mbaya. Sikia,
mimi nami nitachagua mapigo yao,
sikia, yeye naye atachagua mapigo yetu kama tutakengeuka.
nitaleta hofu zao juu yao,
Anasema nitaleta hofu zao juu yao
Kwa sababu nilipoita
Kwa sababu gani? Kwamba kwa sababu alipoita hawakuitika, na aliponena hawakusikia.
hawakuitika, na niliponena hawakusikia, bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu,
Sikia kile ambacho wengi leo tumekuwa tukikifanya, bali
bali walifanya yaliyo maovu machoni pangu
walifanya yaliyo maovu machoni pake Mungu na kuyachagua yale yasiyomvutia Mungu.
na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Sasa hebu nitumie muda mfupi kutoa maelezo. Kwa ufupi iko hivi, watu wa Baba. Kumbuka tumekuwa tukiweka vizuri masuala mengi hapa, lakini naomba hakika kutokea ukasahau yote tuliyo kuyasikia hapa. Niombe usilisahau hili hapa, ya kwamba Mungu anatutaka tuchague mawili tu katika mengi ambayo utatamani kuyasikia ama kuyaona. Hayo mawili nayo si mengine. Moja ni kutokufanya kila ambalo Mungu anakukataza usifanye. Yaani hili likae katika akili zako na hata lisije likasahaulika, kwamba moja kabisa ya kitu Mungu anachokitaka tukitende ni kutokufanya kile ambacho hataki tukifanye. Hiyo ni moja. Lakini pili ni kufanya yote ambayo Mungu anataka tuyafanye. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hivyo ikiwa tutashindwa kutekeleza kile ambacho Mungu anatutaka tukitekeleze, tutakuwa tumemuasi, na hivyo adhabu itakuwa inatuhusu. Itakuwa inatuhusu. Ya, sasa kama ambavyo nimewaelezeni ya kwamba mwendelezo wa somo hili ni mwendelezo wa masomo yaliyopita yakihusisha jinsi gani ambavyo wale wote wasiopenda kutii basi kuna adhabu nyuma yao. Sasa kuna historia inayoonesha ushuhuda ambao hauhitaji nyongeza sana. Hiyo historia iko kama ifuatavyo. Daima watu wa Mungu ambao tunawasoma kama vielelezo kwa ajili ya wote watakaoendelea kuishi, wale ambao wamekuwa ni waanzilishi, wale ambao wamekuwa ni watangulizi wa kutenda haki, mara wanapokufa wale wanaofuatia wamekuwa wakiharifu misingi ya imani. Wamekuwa wakiharifu misingi ya nini? Ya imani. Tumeweza kufundishwa na mwalimu hapa namna gani ambavyo mafundisho makuu ambayo Mungu kwa hekima yake aliyatoa kwa kanisa lake yalivyokengeushwa, lakini mwanzoni yalikuwa yamepata kibali. Sasa kumbe hilo limekuwa kama mnyororo. Daima wale wa kwanza wanaokabidhiwa ujumbe wa Mungu wamekuwa wakitembea na ujumbe wa Mungu kama alivyoelekeza, lakini mara wanapoacha kuishi, wanapokoma, wanapokufa, wale wanaofuatia wamekuwa wakiharibu. Hujanielewa mpaka tukimbie katika Biblia. Nikuombe mtumishi wa Mungu unitafutie kitabu kile cha kitabu cha Waamuzi. Naam, kabla ya Waamuzi soma Kumbukumbu la Torati sura ile ya Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 8 mstari wa 19 na 20. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 19 na wa 20.
Nasema, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako
Anasemaje? Anasema, lakini itakuwa kama ukimsahau Mungu wako
na kuiandama miungu mingine
na kuiandama miungu mingine
na kuitumikia na kuiabudu,
na kuitumikia na kuiabudu.
na washuhudia leo ya kuwa
Anasema nawashuhudia leo ya kuwa,
mutaangamia bila shaka.
anasema mtaangamia bila shaka. Mungu amekuwa ni Mungu wa matangazo. Hata sasa hapa tulipo tunakuwa Mungu katika vinywa vyetu. Hiyo sentensi naomba nieleze vizuri kwamba Mungu anatamka kupitia vinywa vyetu. Ili nielewe vizuri ya kwamba badala ya kusema Mungu anaadhibu bila kuelekeza, hapana, amekuwa akitoa maelekezo na maonyo kabla ya. Na hiki kitendo cha watu kumwacha Mungu si cha leo na wala si cha jana, ni cha wakati wote, hasa watu wanapokutwa, wale waliopewa jukumu wanapopumzika, wanaoibuka wanakuja kuharibu. Sasa nenda kitabu cha Joshua kabla ya Waamuzi, Joshua sura ile ya pili, amini sura ya 24, kimbia fungu lile la 24, angalia fungu lile la 29. Joshua 24. Joshua 24, angalia fungu la 29 hapo.
Nasema, ikawa baada ya hayo, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa,
Anasemaje? Ikawa baada ya hayo. Sasa hapa Musa muda mfupi uliopita ametwaliwa na Mungu kwa njia ya kifo chake na kisha kaburi lake likapotea, alafu akapewa jukumu hilo nani? Joshua. Joshua amelitembeza hilo gurudumu aliyokabidhiwa na Musa, muda umefika akafa. Sasa songa mbele.
Mwenye umri wa miaka 110.
Anasema mwenye umri wa miaka 100 na ngapi? Ndiyo.
Wakamzika katika mpaka wa urithi wake huko
Timnathi Helesi.
Timnathi Elethi ulio katika nchi ya vilima vya Efraimu upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi.
Ehe. Ndiyo.
Nao Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua na siku zote za hao wazee walioishi baada ya kufa kwake Yoshua, hao walioijua kazi yote Bwana aliyoitendea Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Naam, endelea.
Na hiyo mifupa ya Yusufu ambayo wana wa Israeli walikuwa wameitoa toka Misri.
Achia tu basi hapo. Wapendwa, nachotaka tukisikilize hapa, mnipe masikio yenu kidogo. Kumbuka historia ya kanisa inaweka bayana masuala haya ya kwamba mara wale waaminifu wa kwanza wanapopumzika, wanapofariki, wale wanaokuja nyuma wamekuwa wakiharibu imani. Na kumbuka, tutajifunza mpaka ifike mahala tushindwe wenyewe kutekeleza tu, kwa sababu Mungu hakuwahi kuwa bahili wa ukweli wake. Amekuwa akitufunulia jambo baada ya jambo, bado tumebaki kuambiwa mpaka leo, mpaka tarehe hii, mpaka saa hii, ya kwamba wakati Joshua anapokufa kuna mambo yalisemwa. Sasa hayo mambo yaliyosemwa ni mambo gani? Amesema msije mkamwacha Mungu nani wenu. Lakini muda ulifika ambapo baada ya kuwa amefariki, wale waliobaki wachache walihudumisha ule ukweli wa Mungu aliye wa kweli. Lakini kuna wakati ulifika mambo yakawa kinyume. Hebu niangalizie kile kitabu cha Waamuzi sura ya 8. Waamuzi sura ya 8. Hebu ngoja nichukue Biblia. Hapa kuna kitu muhimu nachotaka tukione, alafu tuchukue uhalisia tulionao sasa, kisha tuone kwamba twaweza tukajifunza nini katika hili. Tunaweza tukapata nini katika hili. Sio sura ya 8, nafikiri itakuwa ni sura ya 2, mstari wake ni wa 8 mpaka wa 12. Ndiyo. Tafutie sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 12. Tuone kile ambacho kimetajwa katika kitabu hicho cha Joshua kina uhusiano gani na maneno haya.
Nasema, kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa,
Ndiyo. Sikia, kisha Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu akafa.
naye alipata umri wake miaka 110.
Anasema naye umri wake wakati anakufa alikuwa na miaka 110.
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heres, katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
Ndiyo. Sawa.
Kikainuka kizazi kingine
Sikiliza pointi yangu nayoitaka iko hapo. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao,
nyuma yao ambacho hakikumjua
ambacho hakikumjua nani?
Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Songa mbele. Sawa.
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia mabahari, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao.
Ndiyo. Songa mbele. Ehe. Ndiyo. Subiri. Watu wa Mungu, katika hili ningetamani kuona tunatumia muda kidogo wa kutafakari. Wakati wa uhai wa Musa, wakati wa uhai wa huyu aliyepewa kijiti na Musa ambaye tumesikia habari zake, alikuwa akiitwa Joshua. Wakati wa uhai wa hao wawili, Mungu wa pekee wa kweli alizidi kuinuliwa juu, na wamekuwa wakimpatia huduma na haki yote aliyoitaka. Sijui kama naeleweka. Wamekuwa wakifuata maelekezo yote aliyoyatoa, wamekuwa wakimwabudu huyo. Na muda mfupi kabla ya kifo cha Joshua aliwaapisha, akawaeleza namna ambavyo hawapaswi kumwacha nani huyo Mungu wa kweli. Lakini shangaa ya kwamba walipokufa hao ndugu, kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua huyo Mungu wa kweli wa baba zao, na hicho kitendo kikapelekea wakafanya mengi maovu. Na hivyo Bwana alifanyeje kuwahusu? Bwana alifanyeje kuwahusu? Songa mbele.
Anasema wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia mabahari.
Anasemaje? Ehe. Sikia, walitumikia miungu mingine kama ilivyo leo. Songa mbele.
Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao
Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao.
aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri.
Si kama naeleweka? Yaani hawa ndugu waliamua kwa makusudi yao kabisa kumpiga pembeni Mungu wa pekee wa kweli aliyewatoa Misri, nchi ya utumwa, na kuwafikisha Kanaani. Akapigwa pembeni, hatimaye wakachagua miungu mingine. Unaweza ukasema hawa walikuwa hawana akili timamu. Hapana, usifanye haraka kusema hivyo. Walikuwa na akili timamu na walikuwepo watu waliokuwa wakiwaelekeza, lakini bado kwa makusudi walibaki kuamini vile wanavyotaka waamini, na wakasonga mbele tena kwa juhudi, na walikuwa na watu wengi waliokuwa wakiwaamini ya kwamba wanachokielekeza ni chenyewe, kinyume cha uhalisia. Utanielewa vizuri mpaka tuingie katika uhalisia wa sasa. Ni kwa jinsi gani ambavyo Mungu wa kweli amewekwa wazi kabisa katika maandiko, lakini bado kwa akili ambayo sina jinsi ya kuitamka, watu wamebaki kuamini ya kwamba ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa uongo, Mungu wa uongo kabisa. Hebu malizia mafungo hayo mtumishi.
Nasema wakamkasirisha Bwana
Walimkasirisha Bwana, naye Bwana akakadhibika,
akaghadhabika, wakamwacha Bwana wakatumikia Mabaali na Maashtorethi.
wakamwacha Bwana, wakatumikia Mabaali na Maastrothesi. Hebu liweke, lisome vizuri hilo nisilikosee.
Hasira ya Bwana, wakatumikia
Wakatumikia Mabaali
Mabaali na
na Maashtorethi.
Maashtorethi.
Ndiyo
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
hapo ndipo nilipotaka sasa pasikike ya kwamba baada ya kuwa wamemwacha Bwana na kuyatumikia hayo mamiungu mengine, hasira za Bwana ziliwaka juu yao.
akatia katika mikono ya watu waliowateka nyara,
Kwa kitendo hicho wakaanza kutekwa, wakawa wanachukuliwa, wanakuwa watumwa katika mataifa mengine. Huwezi kusema amina katika hilo. Songa mbele.
akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote,
Aliwauza akawatia mikononi mwa maadui zao katika kila pande.
hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao.
Naisikia hiyo? Hiyo ni hatari ya kumwacha Mungu wa kweli na kuiandama miungu, kitu ambacho leo hii kimeendelea kupigiwa makofi na wengi, ya kwamba Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, huyo ndiye Mungu wa pekee. Kinyume cha maandiko, popote huwezi ukapata hilo. Muulize mtu yeyote kwamba je, neno utatu linapatikana kwenye Biblia? Uone majibu atakayokupatia. Hatakupatia kamwe, ila atakupatia maneno yake. Sasa hilo ndilo limekuwa shida tangu huko nyuma, na hii yote ni kwa sababu wale waasisi wa imani wanapokuwa wamefariki, daima wanaoibuka nyuma yao wamekuwa wakiharibu imani na kuwapotosha watoto, na kisha wote wanaokuwa wakiamini hivyo wamebaki kuamini ya kwamba huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli, kiasi ya kwamba hata ukimhoji anaishia kutoa maelezo yaliyokalilishwa kinyume cha ukweli. Na sasa hili tutalipigia kelele mpaka hii siku ya mwisho tunapoelekea. Hii ni kwa sababu ya kwamba hata ufanye mema mengi kiwango gani, ikiwa unayemwabudu ni Mungu asiye wa kweli, rafiki, utakuwa mwenye juhudi nyingi bila maarifa, na hiyo matokeo yako yatakuwa mabovu hujawahi kuona. Utajuta sana, utajuta sana, utajuta sana. Sasa hebu tujaribu kuingia katika uhalisia wa sasa, ndipo utakapoelewa nini tunachokizungumza mahali hapa. Leo nitakuwa na muda mfupi kulingana na namna ambavyo muda umeenda sana, kuna mambo yameingiliana. Sasa mtumishi wa Baba, naomba unitafutie kitabu cha ujumbe uliochaguliwa gombo la pili, ukurasa wa 68, paragrafu yake ni ya kwanza.
Ndio
Ujumbe uliochaguliwa kwa wewe unayetufuatilia, ili kukipata kitabu hicho kwenye mfumo, kama haunacho hard copy, basi unaandika 2 SM alafu unaandika 68, unaweka nukta, alafu mbele unaweka 1. Ukikliki hapo hicho kitabu na fungu hilo au aya hiyo utaiona. Imezoeleka kwamba ni Selected Messages gombo la pili kurasa wa 68 paragrafu ya kwanza. Ninachotamani tukisikiliza hapo, watu wa Mungu, nataka tuone namna ambavyo kile kilichowakuta wenzetu huko kama sehemu ya historia ya kanisa ni mnyororo ambao shetani ameuendeleza kwa sababu ameona matokeo yake ni mazuri kwa upande wake, na ndio maana kwa kuona hivyo amelidumisha hilo kwa wale wanaoendelea kuifunga historia ya ulimwengu huu. Kama umefika mtumishi, niombe unisomee sehemu hiyo. Tusikilize vizuri kile ambacho tuweza tukakipata hapo. Unajua tunazungumzia umilele, na kama tunazungumzia umilele kuna kila sababu ya kuwa makini kufuatilia nini kinasoma kutoka kwenye vyanzo aminika, kisha tuweze kuzingatia. Karibu sana.
sura nzima inaonyesha kwamba
Sura nzima inaonyesha ya kwamba
Babeli ambayo imeanguka
Babeli ambayo imeanguka,
ni makanisa ambayo hayatapokea jumbe za onyo
anasema ni makanisa ambayo hayatapokea jumbe za onyo
ambazo Bwana ametoa katika jumbe za malaika wa kwanza,
ambazo Bwana amezitoa katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
wa pili na watatu. Walikataa ukweli na kukubali uongo.
Sikiliza, walikataa ukweli na kukubali uongo mahali pa ukweli.
Walikataa jumbe za kweli
Walikataa jumbe za kweli,
kama ambavyo imeelezwa katika Wathesalonike wa pili 2:1 hadi 12.
ndiyo,
Ujumbe katika sura ya 18 ya Ufunuo uko wazi na umefafanuliwa wazi.
ehe, ndiyo,
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa dunia wamezini naye, na wafanyabiashara wa dunia wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake, na yeyote na wafanyabiashara wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
ndiyo, ndiyo. Hebu samahani tu, achia hapo, kwa sababu kidogo nililotaka liwekwe wazi lilishasikika, ya kwamba ujumbe unaohusu Babeli kuanguka ambao umetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa pili na mpaka wa 4 pale, anasema ni kwa yale makanisa au ni kwa wote ambao wameukataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na jumbe hizo zimetanabaishwa vizuri hapa namna gani ambavyo hasa ujumbe wa malaika wa kwanza unatutaka kila yeyote anayejiita ni binadamu kuweza kujua ni yupi anayestahili ibada yake, na kwamba huyo si mwingine ni yule Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi.
Na nchi.
Na kwa njia hiyo ukiukataa huo ujumbe unaomuelekeza Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ya kwamba huyo ndiye anayestahili ibada, wewe unaingizwa kwenye kundi la Babeli. Sasa hautanielewa vizuri bado mpaka usome pia kitabu cha 106, ni hicho hicho ujumbe uliochaguliwa, gombo hilo hilo la pili, kurasa 106, nisomee aya hiyo hiyo ya kwanza. Usikilize kile ambacho nataka tukijenge ili kusudi tuinganishe uhalisia wa wale ndugu na sisi huku. Kurasa ni 106, aya ni ya kwanza ya kitabu hicho Selected Messages, gombo lile la pili, kurasa 106, aya ya kwanza.
Nasema katika ujumbe wa malaika wa kwanza,
Ndio sasa nataka uone ulinganishe na hayo maneno tuliyoyasoma kwenye ukurasa wa 68 aya ya kwanza. Analiweka vizuri kiasi ya kwamba yeyote tu ambaye ana chini ya uelewa wa kiwango fulani ndiye hataelewa, lakini kwa yeyote ambaye ana akili zinazofanya kazi ataelewa nini tunachokizungumza. Karibu.
katika ujumbe wa malaika wa kwanza
Anasema hivi, katika ujumbe wa malaika wa kwanza,
wanadamu wanaitwa kumwabudu Mungu
wanadamu wanaitwa kumwabudu Mungu muumba wetu
muumba wetu aliyeumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo.
aliyeumba ulimwengu wote na vitu vyote vilivyomo.
Wametoa heshima kwenye taasisi
Sikiliza sasa, hapo ndipo napotaka angalau usimike mizizi kwamba wametoa heshima kwa taasisi ya upapa
ya upapa wakiibatilisha sheria ya Yehova.
wakiibatilisha sheria ya nini?
Ya Yehova
Huyo Yehova ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Kwa kitendo hicho cha kumwabudu Mungu ambaye ni utaalamu wa taasisi ya upapa, ni kuivunja amri ya kwanza inayotutaka tusiwe na miungu mingine ila yeye. Kwa mantiki nyingine unaweza ukasema hivi, ule ujumbe unaotutaka kuitii amri ya kwanza unatutaka tuweze kuutii ujumbe wa malaika yule wangapi? Wa kwanza, ambao huo ujumbe unatuongoza kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Lakini kitendo cha kushikilia huo ujumbe kutokea katika taasisi ya upapa unatuongoza, na hata wengi wameshaongozwa hivyo kuamini ya kwamba Mungu mmoja alistahilie ibada aliyeumba mbingu na nchi ana nafsi tatu, kinyume cha uhalisia. Sasa hili bado halijaeleweka mpaka tusome katika vyanzo vingine aminika vinavyothibitisha ya kwamba fundisho la utatu linaloongoza watu kumwamini Mungu mmoja aliye na nafsi tatu, kinyume kabisa cha uhalisia wa Biblia, ni fundisho lililopigwa vita hata na waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuirudisha misingi ile ya zamani, kupiga kelele ili kusudi watu waweze kuokolewa. Na tumeamuliwa na Mungu mwenyewe katika Isaya, kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza, ya kwamba tupige kelele tusiache, kama tarumbeta tupaze sauti zetu, pengine watu waweza kusikia na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuombe mtumishi unitafutie kitabu kinachoitwa Adventist Review Sabbath and Herald cha Februari 7 Chapisho la mwaka 1856 ukurasa wa 14 paragrafu ya 22. Utaona namna gani ambavyo waasisi wa kanisa hili la Waadventista Sabato walikemea fundisho hili na namna gani ambavyo wana matengenezo wa kwanza waliokuwa wakitengeneza mafundisho ya uongo wamekufa wakati hawajafikia kutengeneza fundisho hili la uongo kwamba nalo halitakiwi. Lakini leo hii tunaelekezwa kulikataa kama ambavyo na wao walilikataa. Labda nirudie kusoma hicho kitabu, nami wewe kisome sasa huko.
Kitabu ni Adventist Review and Sabbath Herald, ni ya Februari 7 mwaka 1856, ukurasa wa 14 ni aya ya 22.
Paragrafu ya 22.
Anasema hivi, siri ya uovu.
Anasemaje? Sikiliza hii sentensi tulinganisha na nukuu zote tulizosomewa hapa. Tunapoeleza mambo haya hatukukurupuka, tunasoma vitabu, na tunaposoma vitabu hatutakiwi kubaki na jumbe hizo katika mioyo yetu na kuwacha ndugu zetu wapotee, kuongozwa kumwabudu Mungu wa uongo, Mungu wa kutengenezwa, Mungu ambaye si wa mbinguni, Mungu ambaye si wa maandiko. Kwa hiyo heri yetu ni kujua jambo na kulisema. Hapo ndipo tutakuwa tumenawa na tutakuwa na hatia. Sasa sikiliza jinsi gani ambavyo fundisho la utatu ambalo linaaminiwa leo na makanisa karibu yote ambavyo si la kweli, lakini bado wamebaki kuamini kwamba ni la kweli, kinyume kabisa cha uhalisia. Karibu mtumishi, tusomee.
Anasema hivi, siri ya uovu
Anasemaje? Siri ya uovu
ilianza kufanya kazi katika kanisa
ilianza kufanya kazi katika kanisa katika siku za Paulo.
katika siku za Paulo. Hatimaye ilitupa nje usahihi wa Injili
Hatimaye, sikiliza, ilitupa nje usaili wa Injili ama ukamilifu wa Injili ama usafi wa Injili
na kupotosha mafundisho ya
na kupotosha mafundisho ya nani?
Kristo, na kanisa likaingia nyikani.
Endelea. Sikiliza, kitendo hicho kilipelekea waaminifu kuinuka na kuupinga, na kisha wakateswa na hatimaye wakakimbia wapi? Nyikani. Halafu kilichoendelea, Martin Luther na warekebishaji hao wana matengenezo wengine,
Nasema Martin Luther na warekebishaji wengine waliinuka katika nguvu za Mungu
Mungu aliweza kuwainua, ndiyo, na kwa neno na Roho
na kwa neno na Roho wakapiga hatua kuu katika matengenezo.
anasema hao wakapiga hatua kuu katika matengenezo.
Kosa kuu tunaloweza kupata katika matengenezo ya kanisa
Sikiliza, na kwamba kosa kuu ambalo tunaweza tukaliona katika matengenezo ya kanisa,
ni wana matengenezo waliacha kufanya matengenezo.
sikiliza sentensi ilivyokaa vizuri, kwamba ni pale wana matengenezo walipoacha kufanya matengenezo.
Sema kama wangeendelea
Sikiliza sasa, kama wangeendelea na kuendelea,
na kuendelea mpaka wameacha masalio ya mwisho ya upapa nyuma.
sikiliza kwamba mpaka wameamua kuacha au mpaka wameacha kufanya hayo matengenezo,
Nasema kama vile
wameacha kufanya matengenezo. Hebu rudia sentensi hiyo msikilizaji, tusimpoteze, irudie vizuri.
anasema hivi, kama wangeendelea
Anasema hawa na matengenezo kama wangeendelea na kuendelea tena, anasema
na kuendelea mpaka wameacha masalio ya mwisho ya upapa nyuma,
mpaka yani wanapomaliza wameacha nyuma masazo ama nini, masario ya upapa nyuma, ambayo ni yapi na yapi?
kama vile kutokufa kwa roho,
Anasema moja, kama vile kutokufa kwa roho, kunyunyiza na utatu, na kushika Jumapili kama Sabato.
kunyunyiza na utatu na kushika Jumapili. Kanisa sasa lingekuwa huru kutokana na makosa yake yasiyo ya kimaandiko.
Sikiliza sentensi, kama hayo nayo wangeafikia, basi kanisa kwa sasa haikosi lingebaki bila kuwa na nini?
Lingekuwa huru
Lingekuwa huru bila nini?
bila makosa yake yasiyo ya kimaandiko.
Bila makosa. Amina. Hayo sasa ni maneno ambayo kwa yeyote mwenye akili timamu anaweza akachuja akagundua jinsi gani ambavyo hiki kinachokumbatiwa leo ni matokeo ya wale waasisi waliopewa ujumbe kufariki, halafu kisha wakainuka wengine, na hao wanapokuwa wameinuka wanaleta injili ngeni, na hii injili ngeni kwa sababu hawana uzoefu wa ile injili ya awali, wanaiteka hii katika akili zao na kuichukulia kwamba ndio ukweli, wakati kwa kweli ni uongo. Na hili ni onyo kwa wote ambao watatamani kufuatilia maandiko. Na kwa taarifa yako, hii ni habari ambayo imekuwa ikijirudia tena na tena. Hata sasa nikombe mtumishi, nitafutie kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu, napo elekea kumaliza, tuone namna ambavyo hata mitume wakati wamefariki, watoto wa mitume nao walileta dini mpya, na hivyo ikamkasirisha pia Bwana. Kwa hivyo utagundua ya kwamba hiki kinacholetwa hapa Hatuleti ngonjela, tunaleta ukweli ambao umefichwa. Na hivyo ni kazi ya wewe unayesikiliza, utenge muda wako kufuatilia haikosi ni kweli au si kweli. Usiishie kunongonezwa tu na watu masikioni, badala yake ufuatilie kuona, je, inawezekana ni sawa. Tunaenda kusoma kitabu cha Pambano Kuu, kurasa ni wa 318. Nitafutie sehemu ambayo inaanza na mitume. 318. Kwenye kitabu kile cha Kiingereza Great Controversy ni kurasa 317. Tunaangalia hapa, safi kabisa. Hapo hapo. Hebu angalia, ni tuambie ni sura ya ngapi? Sura ni ya ngapi?
Sura ya 21, onyo la kataliwa.
Sura ni ya 21, onyo la kataliwa. Tusikilize kile ambacho kiliwatokea hata mitume, japo tutaliweka vizuri zaidi kesho.
Anasema
Anasemaje?
nyakati za uhai wa mitume
Anasema nyakati za uhai wa mitume,
kanisa lilibaki safi
kwamba kanisa lilibaki likiwa katika hali safi kiinjili
ukilinganisha na nyakati zingine.
ikilinganishwa na nyakati zilizokuwa zimepita.
Lakini kuelekea sehemu ya mwisho ya karne ya pili,
Sikiliza hiyo sentensi. Lakini kuelekea mwisho wa karne ya pili,
karibu makanisa yote yalikuwa yamejenga tabia na muundo mpya.
anasema karibu makanisa yote yalikuwa yamejenga karibu muundo namna gani?
Tabia mpya.
Muundo wa tabia mpya.
Usaili wa awali ulitoweka,
Anasema usaili wa awali ama usafi wa injili wa awali ulitoweka.
na bila kutambua kwa kadiri wanafunzi wa zamani walivyopumzika
Sikiliza sasa, na kadiri wale wanafunzi ama mitume wa kwanza walivyopumzika kwa maana ya kufa katika makaburi yao.
katika makaburi yao, watoto wao pamoja na waongofu wapya,
Sikiliza hii sentensi,
watoto wao pamoja na waongofu wapya
watoto wao, watoto wa hao mitume na waongofu wapya
walijitokeza na kuleta mwelekeo mpya wa
walijitokeza wakaleta mwonekano mpya wa nini? Wa kanisa.
kanisa.
Ehe.
Kupata waongofu wapya kiwango cha juu cha imani ya Kikristo
Unajua wapendwa, hebu usubiri samani. Unajua wapendwa, ifike tu wakati tuelewe hiki kitu ya kwamba tendo la yule ambaye anaweza katafsiriwa kuwa mzazi hata katika familia anapokuwa amefariki, ikiwa yule mtoto wa kwanza hawezi kutii maelekezo ya mzazi kipindi cha uhai wake, kwa vyovyote vile tarajia ama tegemea familia hiyo kuwa katika hali ya sintofahamu, na kitendo hicho lazima kiache matokeo ambayo hayaepukiki kwa hiyo familia. Hii ni kwa sababu ya ule mwongozo wa mzazi unapokuwa umewekwa pembeni. Ule mwongozo ukiwekwa pembeni, matokeo yasiyoepukika hayawezi kukuacha wewe salama. Hebu malizia maneno hayo.
kilishusha chini matokeo yake na mafuriko ya upagani
Anasema kizazi hicho kilishusha chini nini?
kilishusha chini na matokeo yake mafuriko ya upagani ukitiririka kuingia kanisani ulibeba na desturi, matendo na sanamu zake.
Ehe. Anasema ya kwamba baada ya kuwa hao wazazi wamefariki, wale mitume, kikainuka kizazi kingine ambacho kilihusisha watoto wa hao mitume na waongofu wapya, walivyoweza kushusha chini usafi wa Injili, waliweza kutengeneza mfereji ama mlango wa mafundisho mengi ya uongo, mengi sana. Na kumbuka sasa, kitendo hicho ndicho mpaka leo tunakishuhudia. Sasa labda nikuulize, unadhani vipi hawa ambao wamekuwa kipindi hiki cha hawa watoto wa mitume wakifundisha hivyo, watajua ya kwamba kule nyuma walifundisha tofauti? Si lazima watangamua ya kwamba huu ndio ukweli tu na wala hakuna tofauti. Sasa hiki ndicho kinachoendelea hata sasa tunapokuwa tukipiga kelele mahali hapa ya kwamba jamani, hili fundisho la utatu linaongoza watu kumjua Mungu mmoja kwamba ni kamati ya Mungu watatu ni la uongo, kwa sababu wameaminishwa hivyo na hata hawataki kutenga muda kufuatilia. Lazima watabaki kuamini ya kwamba sisi ndio waongo, alafu wale wengi ndio wa kweli. Sijui kama naeleweka. Hii ni kwa sababu ya kwamba wewe ambaye umekuwa katika umri huu ukilikuta hilo fundisho, kama hauwezi kurejelea kutafuta kujua mapito ya zamani yalikuwa yanaelekeza nini kuhusu hili, lazima tuone sisi ni waongo, halafu hao wanaolidumisha hivyo ndio wa kweli.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, hebu sogea unitafutie kitabu kimoja ambacho kinapatikana kwenye manuscript release gombo la kwanza kurasa wa 55 paragrafu ya kwanza. Usikilize, kuna onyo ambalo Mungu alikuwa amelitoa kwa mtumishi wake muda mfupi kabla ya waasisi kufa. Kabla ya waasisi kufa, kuna maneno ambayo Mungu alikuwa ameyaelekeza kwa ajili ya kuzuia upotovu kama huu usije ukajitokeza, na kwa njia hii ingetengeneza kinga ya uongo kujitokeza. Lakini kitendo hicho kwa kutokufanyiwa kazi, basi ndio maana unaona leo hii uongo umeshamiri kama ukweli, na wakati ukweli unaonwa kama uongo. Hatari sana, hatari. Wakati sasa yule ndugu anatafuta nukuu hiyo, wewe niangalizie Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 ukurasa wa 91 paragrafu ya pili. Hebu tusikie wakati anaenda kusoma mahali hapo. Gombo la 8. Asante. Tafutie gombo la 8 kurasa wa 91 aya ya pili. Sasa wakati anapatafuta, wewe nisomee hiyo manuscript release gombo la kwanza kurasa wa 55 aya ya kwanza. Usikilize maelekezo Mungu aliyokuwa ameyatoa kwa muda mfupi kabla ya waasisi kufariki, jinsi gani ambavyo tungepaswa kujifunza habari zao kabla hawajafariki. Ndiyo. Bado napatafuta. 55 aya ya kwanza, manuscript release gombo la kwanza. Basi ngoja wakati anapatafuta atusomee hiyo Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa wa 91 aya ya pili. Usikilize kile ambacho mtumishi wa Mungu alifunuliwa kikifanyiwa kazi mahala ambapo hapakupapasa. Ndiyo.
Anasema, ninahisi ogofyo la roho,
Sikiliza watu wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu nabii, anasema anahisi nini?
ogofyo la roho
Ogofyo la roho.
wakati ninapoona ni mashaka ya jinsi gani nyumba yetu ya uchapishaji imepitia. Mitambo ya uchapishaji katika taasisi ya Bwana
Sikiliza sentensi hii ambayo alifunuliwa akagundua kuna vitu vya ovyo vinavyochapishwa kwenye taasisi ya Bwana.
wamekuwa wakichapisha nadharia zinazoangamiza
Sikiliza ya kwamba wamekuwa wakichapisha nadharia zinazoangamiza nini?
roho za kanisa la Kikatoliki
Roho za kanisa la Kikatoliki.
na siri zingine za uovu.
Sasa ikiwa watu wa Mungu tunawaelezeni ya kwamba mafundisho mengi yasiyopatana na Biblia, mafundisho mengi yasiyopatana na roho ya unabii yana chanzo chake, na tumefuatilia, tumebaini ni kwa nini tunafika mara tunashindwa kuelewa. Huoni kama hicho ni kiburi na kitakacho kupelekea kesho gundue tumechelewa? Hebu shuka chini usikie mengine hapo.
Anasema ofisi inapaswa kusafishwa kwa jambo hili la kuchukiza.
Anasemaje? Anasema ofisi inapaswa kusafishwa kwa jambo hilo la nini?
La kuchukiza.
La kuchukiza.
Ninao ushuhuda kutoka kwa Bwana
Anasema anao ushuhuda kutoka kwa Bwana
kwa wale ambao wameweka maandishi kama hayo mikononi mwa wafanyakazi.
kwa watu hao ambao wameweka maandishi kama hayo mikononi mwa wachungaji.
Mungu anawawajibisha kwa kuwasilisha kwa vijana wa kiume na wa kike matunda ya mti uliokatazwa wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ndio. Sikiliza, sikiliza ya kwamba fundisho hilo ambalo linaweza likaletwa mbele za watu wakafundishwa wakalinywa na kisha wakaliamini, limelinganishwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivi kama una kumbukumbu sahihi, waliokula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu aliwachukuliaje? Mungu aliwachukuliaje? Leo hii tuko hivi tulivyo kwa sababu ya matumizi mabovu ya akili, hii ikiwa ni matokeo ya ukengeufu. Yule mama Hawa hatutakiwi kumlaumu, hata tukimlaumu haitusaidii, lakini tunatakiwa tujifunze matokeo yake. Jinsi gani ambavyo kutokutii kumetupelekea sisi leo hii kujikuta tuko hivi, tunakuwa, tunaugua, tunafiwa, tunapoteza hiki na kile, na bado kuna uwezekano wa kupotea kama hatutaweza kutii maelekezo. Sasa hata ukiachia hapo, niombe sasa huyo ndugu atusomee sehemu hiyo, namna ambavyo Mungu alielekeza vizuri kabisa kabla ya waasisi wetu kufa kile ambacho tungepaswa kukifanya. Kwa bahati mbaya hakikufanywa.
Na ni Manuscript Release, ni gombo la kwanza ukurasa wa 55 aya ya kwanza, anasema hivi.
Anasemaje?
Anasema watu wanapoingia
Sikiliza hii sentensi wapendwa. Watu wanapoingia
ambao wangesogeza pini moja au nguzo kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameweka
ambao wangeweza kusogeza pini moja au nguzo moja katika zile alizoziweka Mungu,
kwa Roho wake Mtakatifu,
anasema hivi kwa Roho wake Mtakatifu,
waache wazee waliokuwa waanzilishi katika kazi yetu waseme waziwazi.
waacheni wazee wetu waliokuwa waanzilishi waseme wazi wazi. Subiri kidogo, samahani. Hapa tumeweza kusomewa namna ambavyo mafundisho tuliyokabidhiwa watu wa Mungu yalikuwa saba, lakini leo ukisoma sura ya ngapi ile ya 4 ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, yako wazi, hata hawayaoni.
Tukieleza wanatuona sisi pengine ndio hatuelewi, lakini bado tunazidi kusisitizwa ya kwamba acha kile ambacho waasisi wetu walielekezwa kiendelezwe. Songa mbele.
Anasema hivi, na wachache wale waliokufa waseme pia,
Anasemaje? Sikiliza, sikiliza kwamba wachache hawa waliokufa, hebu waachwe waseme. Wanasemaje?
kwa kuchapishwa tena kwa makala zao katika majarida yetu.
Anasema wanasema kwa njia ya kuchapishwa makala zao ili tuzifaidi sisi kwa sasa. Kwa nini?
Anasema kusanya miale ya nuru ya kimungu ambayo Mungu ametoa, kwa vile amewaongoza watu wake hatua kwa hatua katika injili ya ukweli.
Ndio. Ndio.
Ukweli huu utastahimili mitihani wa wakati wa majaribio.
Ndio. Nashukuru sana. Sasa kabla hujaondoka, hebu nitafutie nukuu nyingine ambayo ni pacha wa hiyo inayoweka vizuri mno, na muda mfupi atanisomea nukuu moja hapa kisha tutafunga. Hebu nitafutie nukuu inayopatikana katika kitabu cha Review and Herald Mei 25. Oh, wakati unapatafuta sasa, ngoja huyu ndugu awe ananisomea Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8. Tuone kile ambacho Mungu alikuwa amekielekeza na jinsi gani ambavyo kwa kukengeuka wangeweza kupata adhabu. Nimeomba unitafutie Review and Herald Mei 25 ya mwaka 1905. Paragrafu yake ni ya 21. Narudia. Ni RH Review and Herald Mei 25. Umefika hapo Mei 25. Alafu usome paragrafu ya 21. Mwaka ni 1905, samahani sikusema. RH, yani Review and Herald Mei 25 1905. Alafu kurasa ni wangapi? Bado napatafuta. Tafuta kwanza hapo nitakukumbusha. Sasa wakati anatafuta yule ndugu, hebu nitafutie sasa hicho kitabu ulichokuwa nacho. Kile Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8, kurasa wake ni wa 97 aya ya kwanza. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa wa 97 aya ya kwanza.
Inasema, leo nilipokea barua kutoka kwa mchungaji Daniels
Inasemaje? Huyu ni nabii anasema amepokea barua kutoka kwa mchungaji Daniel. Huyo mchungaji Daniel ndiye alikuwa askofu wa General Conference wakati huo. Alipokea barua gani?
kuhusu kuharibiwa kwa ofisi ya Review kwa moto.
Anasema alipokea barua inayohusisha taarifa za ofisi ile kuchomwa moto.
Ninahisi huzuni sana ninapofikiria hasara kubwa kwa lile kusudi.
Anasema anahisi huzuni anapofikiria hasara ile iliyotokea.
Ninajua kwamba huu lazima utakuwa ni wakati wa jaribio kubwa sana kwa ndugu.
Anasema ninajua kwamba, achia hapo wapendwa, ukisoma mwanzoni kabisa mwa kisa hicho utapata habari namna ambavyo anasema kwa kitendo hiki cha kuchapisha nadharia za kishetani, basi Mungu lazima atoe adhabu, na kweli adhabu aliitoa, kile kiwanda cha Review kikapigwa moto. Ilikuwa ni mwaka 1903. Swala ambalo anasema hizo zitabaki kuwa ishara kwa wote watakaodumisha ukengeufu. Na kwa njia hiyo, hebu yale tunayoyasikia yakisomwa yawe sehemu ya shule kwetu, kwamba endapo tutashindwa kutii maelekezo, kile kinachowakuta wenzetu Mungu hawezi kuacha kutupatiliza pia hata sisi. Na hivyo kuna kila sababu maadamu tunaishi tusaishe njia zetu. Naomba sasa niirudie ile, samahani kama utakuwa umefika. Ni Review and Herald Mei 25 ya mwaka 1905, paragrafu yake ni ya 21. Umefika mtu wa baba?
Nimefika.
Karibu. Tusikilize kile ambacho Mungu alikikusudia. Kumbukeni tunajifunza kuhusu historia ya kanisa, namna ambavyo wale wanaotangulia wanapokufa tu tayari wanaofuatia wanaharibu dini, wanaharibu imani, wanaleta mafundisho ya ovyo.
Anasema hivi,
Karibu.
anasema Mungu amenipa nuru kuhusu majarida yetu.
Sikiliza, Mungu amempa nuru kuhusu majarida Yetu.
Yetu.
Ehe.
Anasema ni nini?
Ehe.
Amesema kwamba wafu wanapaswa kusema.
Naam. Sikiliza hiyo sentensi. Unajua wewe mwenyewe ya kwamba wafu huwa hawasemi, wakifa wamekufa, lakini anamaanisha nini?
Anasema kusema vipi?
Ehe.
Kazi zao zitawafuata.
Sikiliza watu wa Mungu, tunaposoma kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12 ya kwamba tunatakiwa tuweze kurudisha misingi ya zamani, maana yake ni hii kwamba kazi za hao watu zitawafuata. Zinawafuata kwa namna gani?
Anasema tunapaswa kurudia maneno ya waanzilishi katika kazi yetu,
Sikiliza, hiki ndicho kilichotuleta hapa, kurudia mafundisho ya waasisi wetu.
ambao walijua gharama yake kutafuta ukweli kama hazina iliyofichwa, na ambao walijitahidi kuweka msingi wa kazi yetu.
Ndiyo. Naam. Nashukuru sana wapendwa, mambo kama hayo hayahitaji kupuuzwa. Ndipo pale panapoweza kukufanya ufikiri, je, kile walichokifanya ni kitu gani? Sawa sawa, na kile kinachofanywa leo ni kitu gani, ili igundulike kwamba waliopaswa kufuatwa ni aina gani ya kundi, kwa sababu Mungu anaelekeza tufuate kile walichokifanya wao. Sasa leo hii kile kinachofanywa na hawa, je, ndicho kile kilichofanywa na wale? Ndipo hapo ambapo watu tungefika mahala tukaeleweka ya kwamba sisi ni wana matengenezo, tunatafuta kuwarudisha watu kwenye misingi ya zamani, kuwafanya watu wayarudie mafundisho ya zamani, si haya mapya ambayo mwanzoni hayakuwepo. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Kitendo hiki kwa wote wanaotaka kwenda mbinguni, kama waweza kukifanyia kazi kwa kufuatilia, Bwana ni mwema, watapona na hatimaye watamtukuza. Haleluya. Hebu nisome sasa fungu la mwisho tunapoenda kufunga, ni kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya 51 mstari wa kwanza ni fungu makini ambalo linatutaka kujenga uelewa katika haya tuliyosikia. Kumbukeni watu wa Mungu, haya ni maneno ya Mungu. Na Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 6 anasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu kuhusu makosa yao. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuelekeza ukweli ni upi, uongo ni upi, kisha watu wafuate ukweli hatimaye wapone, si vinginevyo. Kwa hivyo naombe mtumishi usome fungu hilo tuone nalo linatusaidia kuelewa nini.
Isaya 51 aya ya kwanza.
Ndiyo.
Nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki,
Sikiliza, kama wewe unapenda haki, sikiliza.
ninyi mnaomtafuta Bwana,
Ninyi mnaomtafuta Bwana.
uangalie mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa.
Sikiliza sasa. Hiyo ni sentensi ambayo kimsingi labda ni yeyote tu ambaye ana shida ya afya ya akili, lakini kwamba uko vizuri lazima uelewe ya kwamba unadaiwa kumwangalia yule ambaye wewe unajifunza kwake. Kama hivi tumesomea hiyo nukuu ya kwamba tunatakiwa tujifunze katika yale waliojifunza waasisi wetu, alafu leo wewe unaletewa mengine na unayakubali kwa kuambia kwamba nuru inaongezeka. Hakuna nuru inayoongezeka inayopinga nuru ya kwanza, haipo. Wote tunaalikwa kurudia mapito ya zamani. Hiyo ni Yeremia 6:16. Tusimame njia kuu tukaulize, tukaone hii wapi njia ile. Na hapa tupo kwa ajili ya shughuli hiyo, si vinginevyo. Kwa hivyo ikiwa wewe utatafuta njia nje ya hii, rafiki, haijalishi mko wengi kiwango gani, mnaishi wapi, wewe una rangi gani, ni mnene, mrefu, mfupi, si mwembamba, au unaabudia kwenye jengo gani, rafiki, ikiwa hufuati maelekezo ya neno la Mungu ya hivi ndivyo asemavyo, rafiki, wewe unakula upepo, unajilisha upepo, unapoteza muda, unapoteza muda, unapoteza pesa na utapotea pia. Sasa sisi ni nani tuache upotee alafu tudaiwe damu yako? Tuko hapa kwa kazi maalumu ya kuelezeni ukweli, licha ya kuwa watu wengi wanatubeza, tunatafuta pesa, lakini nakuhakikishia wewe unayefikiri hivyo ni kwa kuwa tu hujatenga muda wa kufikiri vizuri, na ndio maana unajikuta unasema hayo. Haiko hivyo, tunachofanya sisi ni tofauti tunachofikiria. Tuko hapa kwa kazi maalum, na ndio maana yule anayeweza kutenga muda akafuatilia atagundua ya kwamba katika historia wale ambao wamebakiza ukweli wamekuwa watu wachache, tena wamekuwa watu wanaodharauliwa, na mwisho wao umekuwa mbaya sawasawa na mwanzo wao wale wanaobeza. Sasa hatuombi iwe hivyo kwenu, badala yake tunawaombea muweze kufuatilia kwa karibu. Je, haya tunayoyasema hapa yana usahihi wowote au yana uongo? Katika imeandikwa, si katika hisia zetu. Haikosi kupitia fafanuzi hizi waweza kugundua ukweli ya kwamba ni huu na kisha mkaufuata. Wapendwa, Bwana tuhurumie sana, atujaze hekima yake, tugundue ya kwamba kama kuna sehemu ya kuponea ni kuangalia kile kilichoaminiwa na watangulizi. Tumeweza kusomewa mambo yalivyokuwa mwanzo huko, watangulizi walipokuwa wakifariki, walikuwa wakiinuka, walikuwa wanaharibu imani, na sasa hata leo ndicho kinachoendelea. Ukisoma katika hiyo sura ya Amini Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8, sura hizo, amini mafungu hayo tuliyokuwa tukiyasoma kwa kutulia, utagundua namna gani ambavyo ni tatizo linaloendelea, na hivyo watu kama hawataweza kubadilika, kupotea ni hakika. Kupotea ni nini? Ni hakika. Sasa Mungu atuhurumie tusiwe katika hatua hiyo ya kupotea hakika, badala yake tuwe watu wa kuokolewa hakika. Leo hii hata wale walioonekana wanaufahamu wamejitoa akili kana kwamba labda wamebadilika, si wale tena. Ni kwa sababu ya kutafuta kundi la watu wengi wajibanie hapo, lakini ni kinyume cha uhalisia.
Namtafuta ambaye anaitwa Johnson Mimi mkono
Uhalisia uko hivyo na wao wanafuata kingine tofauti kabisa. Mungu atujaze hekima yake, tusiwe miongoni mwa watakaopotea. Ndio maana mfululizo wa mada hizi zimeletwa mahali hapa ili kusudi tusiwe kati ya watakaoangamia, badala yake tuwe kati ya watakaookolewa. Hivyo Bwana atubariki, alibariki neno lake, na wote ambao wamesikia maombi ya sauti hapa wakiwa huko katika majumba yao, nao wabarikiwe.
kijana wangu
Basi Bwana tubariki kwa hayo, kwa jina la Yesu, amina.
Kwa hiyo hii kwako pia itakuwa nzuri.
Amina. Basi mara baada ya hayo niwaalikeni tushuke magotini, tumsihi Mungu atujaze busara zake kusudi tusiwe miongoni mwa watakaopotea.
Sergeant Barton Geddes, Scotland King.
Na tuombe. Baba yetu Mungu ishie milele, tunakushukuru tena kwa wakati huu mzuri ambapo imekupendeza kusema nasi machache haya, na tunakusia kwamba tusiishie tu kuyasikia na kuyaelewa, lakini tuongoze kuweza kuyaishi, tukigundua namna ambavyo wenzetu walivyomwacha Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni wewe, na kisha wakaiandama miungu, uliweza kuwapiga.
Kitengo cha ambacho kinaitwa kijana wangu amekuja
Na kwa njia hiyo wewe si mwenye upendeleo, hata sisi kadri tutakapofanya hayo twaweza kufanyiwa hivyo. Na kwa njia hiyo tunakusihi kwa kulielewa hili mapema kabla hatujafa, tujaze hekima na busara tuweze kufuata ukweli wako, tukakuandame wewe pekee uliyeumba mbingu na nchi, na mwanao Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili ya kutukomboa, na kisha ukatujaze Roho wako Mtakatifu, hatimaye tuweze kuishi, kufikiri, kusema na kutenda kama utakavyo wewe, maana Roho yako inakuwa ndani yetu. Mungu wetu, tujaze hekima wote waliosikia maombi ya sauti kutokea hapa, lakini pia ukawape muda wa kutafakari kwamba yawezekana hiki kilichosemwa ni kweli au si kweli, na kisha wapatie majibu kutoka katika neno lako. Tunapofunga kwa muda mfupi tukihitaji kupumzika na kisha kurudi, tunakualika ukawe nasi. Tumeomba hayo na kuamini kwa Bwana wetu Yesu Kristo, amina.